Umata kuliko blanda blanda. Angalia kama huyo jamaa wa starch bado huyo IBC nigga is so highly educated but anachoma picha.
Gira raya imeamua kuchoma jo. Imeamua kuchoma. Yeah. So wacha tuende kwa kuna hii video iko ina go round, sijui kama ulicheki. Ni video ya wase wako Russia wale wamekuwa wakifanya kazi huko. So it gets interesting. Si watu wanafanya kazi huko. Wase wako kwa Russia military. Na hii story ilifanya tukaleta na Juna mse fulani ule Mkenya ashai visit Russia. Because the way I interpreted hii video na vile ali interpret ni very different. So wacha tucheki alafu nipatie your 2 cents.
Имя и возраст.
Ваша Султан, 90 лет.
Адам, 28 лет.
Мамед, 24 года.
Откуда вы?
Дагестан.
Ингушетия.
Gitahi Peter Njenga, Kenya, 32.
Мухаммадиян Хатиби, Иран.
Ну, блядь, ладно.
Mutai Felix, 28, Kenya.
Меня зовут Song Changjia, мне 20 лет. Я с Китая.
Aumar Mercado Farley Damián, Colombia.
Ага.
Виталий, 49 лет.
Меня зовут Обама.
Православный, блядь.
Мне 20 лет.
Ага.
Меня зовут Моенбан, 25 лет, я из Китая.
Меня зовут Yinhao, 34 лет, Китай.
Martin Munene Jega, 36 years, Kenya.
So ukichekia ase wako kwa military ya Russia, wana fight the Russian Ukraine war.
Hello?
Wakiwaona mnafikiri waliduaje? Wali enroll, wakaenda kwa hii war wakatoka Kenya. From facial expressions zao, like what are you seeing? Are you seeing people who are very happy to serve in the Russian nini? Acha, so unaweza angalia pia hizi sura zingine, but ukikumbuka tumemaliza na Jega Kenya, Mutahi Felix Kenya, kuna
Kwanza kuna huo buda mzee hapo. Huo buda sijui anafanya nini hapo, 'cause pia war kuna ile military age, ile between war ikikam all out war, hata vijana wako 14 watakuwa conscripted all the way to mpaka watu wako maybe 55 hivi.
Yes.
55 ama 60. Huo buda anakaa yuko 70. Like,
Hata kitu fani wagani hizi mauo zilikuwa zina happen akina World War 1, walikuwa wanachukua mostly the youth.
the youth, but
Yes. Wao huendaga na the youth. So hizi raia unafikiria walienda paje kwa hii military?
raia nimesikia kina Njenga hapo, kuna Wakenya wengi. Wakenya sijui siwaga tuna pop up in large numbers mahali.
Yes.
Hata na ukienda huko kunitwaje North Pole huko, uanze kusema unapatia kila mtu $1,000, utaona Wakenya wamepanga line, ushindwe nyinyi mmetokea wapi?
Utatupata tu.
Kenyans are always somewhere lurking around. Hawa maybe ni watu walikuwa prison huko, ama ni watu illegal immigrants, wakakusanywa wakaambiwa ni aje, ingieni army, mwendeni mmenyane na wale watu wa Ukraine, mkimaliza you are free, tunawapatia citizenship.
Yes. Yes.
But waga kwa frontline huko kupunguza bullet za opponent.
Yeah.
Unajua yenyewe waga mnapushiwa, mnapunguza bullets. Wale wanatandika wakiexpose position zao na vitu kaa hizo. But hii niko sure ni watu tu wamekuwa, ama pia wanaweza kuwa prisoners.
Yeah.
Na ukiwa prisoner huko unalazimishwa either ufight ama tukutandike, ama unaambiwa ukifight, ukishamaliza, ukisurvive 9 months then you are free. Nilikuwa nishaisikia hii story vile walikuwa wanafanya.
Okay. Yes, kulikuwa na hii story. Mimi sasa vile nilicheki hii story, nilikumbuka hii article. But ilibidi ni Google. But nakumbuka nikisikia that there's a Tanzanian student alidedi kwa the Russia war. Alikuwa one of the first students kudedi. So ikakuwa a Tanzanian student, Nemes Tarimo, was killed in the Russia-Ukraine war after being recruited by the Wagner Group, a Russian mercenary company, while imprisoned in Russia on drug charges. He was reportedly promised freedom in exchange of fighting in Ukraine. His death is one example of the wider issue of African citizens being exploited by the war. So, of course, this is information that I had. Sindio? Juboy ni wa TZ, I'm very interested in African perspective. So, in the process, amiwaga kuzmiwaga ni raya isiyo ya kawaida. Nishaambiaga watu, Eastern Europe na Western Europe, where is it easier for a black person to survive? Eastern Europe ama Western Europe?
Western.
Yeah?
Western.
Ndio easier for black people kusurvive, sindio?
For black people,
So mi nikaandika, "When I say that Russia is racist and forcing darker skin foreigners to fight in their war, some motherfuckers say that I have a victim's mentality." Then nikasema, "Get the fuck out of here with that bullshit if you can't see how uncomfortable the Kenyans are. Ukicheki sura zao wa Kenya hako hiyo war juu wanataka, wamekuwa forced. Yes, walikuwa criminals, but do not force them into a war. Wacha waserve sentences zao. Kuna kuwaga na a lot of Kenyan criminals in American jails, a lot of Kenyan criminals in British jails. Hizi raya ziwekage kwa war na ziwekage kwa frontline. Kile unikatiaga na Wakenya ni tumekam tukabelieve hii theory that a leader has to be strong, and if the leader is strong, tunachukuaga Putin na tunachukua Trump kama maheroes. Hasi wawili si maheroes, ni wasoko na ujinga, na hiyo ndio ujinga sasa inakufanya since we ni black na unakuchukua kama mnyama. Raia ni bambaga sana ukiziambia ati Eastern Europe ni racist, uko like, "Ah, mi niliishia huko, kulikuwa kupoa." Yeah, ulienda kwa hoteli na ukaenda hivi, enda kwa place wasee wanaishi, hapo ndio uta notice haujui.
Bro, kwanza kuna mali wacha thought yangu ni different, alafu ndakuambia pia, unaona hiyo ya watu wakiwa kaa wa Kenya, eh?
Yeah.
Kama uko jela, niko sure umepatiwa option, either go fight for us at maybe for one year and you'll be free, ama we and you'll be a citizen, ama we ukufie tu hapa kwa jela. So mostly kuna mtata risk, na pia kutakuwa na ile deep coercion, ile si coercion, tunapushiwa.
Yes.
Unaona kuna ile push ile ukikataa, pia kuna the Russian mafia huko ndani wanakufinya finya. DD oil inakuwa mingi huko, unaona.
Yes.
So unaambiwa, but it's not unaambiwa you can, but kuna hiyo ka must.
But should it be a choice? Should it be a choice?
Huko unapatiwa the line between force and choice inakuwa very thin, eh?
Yes.
'Cause Russia wananeed watu wa kwenda kufight, 'cause wamelose watu, wamelose soldiers wengi pia kwa hiyo war.
So na mi najua nikiona Mutahi Felix jo, kuna karaya kanaitwa jo Mutahi Felix jo, kamse jo kanakaa tu, yani unajua tu like nika youth man, like sijui alifika huko aka make mistake gani, alafu sasa anaenda kuwekwa kwa frontline. Unajua ingekuwa at least wanawatumia kwa war, but sio wanatumia kudedi kuzao ni ya kwenda kuwekwa kwa frontline and hiyo.
Africans lazima wadedi, yeah.
Yeah, but sasa kwa nini lazima si tudedi? Because tunachukuliwa as lesser human beings and we are always treated as lesser human beings because of something called racism.
Welesa even ukua.
And ukiambia Waafrika hivyo inakuwaga like this mysterious thing, 'cause raya zina believe, "Ah, since miwaga na best yangu mlami, hakuna vile racism ina exist. Since nishaidinya de mlami, racism haiexist." Hii kitu ina exist. Kuna wamzungu anaweza ona umedinya mlami na amue atakudedisha juu ulidinya mlami, watakagi hiyo story, nacheki. And kuna places ukienda, na hii inakuwaga everywhere, hata places ka even Western Europe, Europe itself, kuna areas ukitembea za Germany utapata hao ma great grandkids wa ile raya hawataki story yako juu ya hiyo ngozi yako ya nini. So ukiambia wase like unaenda Russia, mi saizi uniambia niende Russia, sitaki kuenda, niko na dredi, mesasema kana nimepatikana na drugs, alafu buda chukua gun, enda kwa frontline, tidididi, nimetandikwa risasi. Oh, Putin is such a strong leader. Then Ruto analeta the strong leader mentality hapa Kenya, mnaanza kulia. Kwa strong leader mentality waga the same. Putin wamedidisha wase opposition ama zi?
Wapi huko?
Yeah, kwao.
Huyo yoga mwafinya in other ways economically.
Yes, si alidedisha ule mse wa kulikuwa mse fulani wa opposition alikuwa poisoned kwa seat, kabaki amededi hivi. Afu apart from yeye, si huyu mse wa Wagner alileta za obvious alidedi. That's that strong leader mentality wasa wanapenda au ni bambaga sana like.
Unajua jamaa Wagner alikuwa katika kuleta ile situation iko Sudan, ile kuna RSF na the government.
Yeah. Yes.
So Wagner juu alimea pembe sana, akona na watu, I can deal with these Russians, akaanza kumarch towards the march to Moscow.
Alidedishwa haraka.
Ikastopiwa, akaambiwa, "Hey, Joe, hii ni noma nini." Kaambiwa kuja kwa meza, akamezwa.
Yeah. Yeah.
Alafu by the mwafe, unaona Russia kuna especially kuna game, kuna dabi waga huko, sijui ni kuna dabi ikiwa siku hiyo game ikichezwa, mablacks mnaambiwa kama ni chuo kaeni indoors, stay indoors kwa maroom, msitoke, kusa unapatana sana mob sama hawa watu ni wabaya, mnapigwa vibaya sana.
Kaeni home. So ni bambaga, si nakwambia like kitu ni bambaga na Waafrika ni reason suko sana na wasi wa States, ma blacks, Ni the fact hutembeaga tukifikiri racism hai exist. Yani wago inanibamba sana mushinda kwa hizi mafala. Like unafikiria ati Jos jumona Putin amemeet Traore, unafikiria Putin adharau Traore. Anamdharau. The only reason anameet ni because anajua inaenda kati ya America. Anamtumia kaa pawn. Nacheki.
Interests.
Yeah. And anamtumia kaa pawn design za akani za mtumia kwa war adedi hajali. But wa Chinese for example wanatudharau, but hao hata wakitu vitu zao majuzi si walikuwa na test sijui plane gani wakaipeleka huko above kwa clouds, wakasema this is states, si tunaonyesha tu states yenyewe that tunaweza jiprotect, lakini sisi hatutaki will never attack any nation, hatuna shughuli na kile ina happen kwa nation zingine, jifanyeni vitu zenyu, sisi tuko sawa. Nacheki. So unapata place ka states imekuwa very good for poking its nose into businesses and in a few instances helping out, alafu saa zingine wanaharibu. So nachika vile waliharibu Iraq, wakaharibu akina Afghanistan, nini nini. But ikikam to place kama Kenya, hata sisi kupata democracy wali play a role. Siku za kina nani Smith Hempstone ama nani, hizo raya zilikuwa zinaambia Moi lazima tupatie nini. So imekuwa ni ile country pia tumekuwa tukilook up to, tunasema like freedom of media, freedom of expression, freedom of state. Saizi washaanza the same shit, ile za media si free, ile fala inakuwaga like ABC hakuna kitu yote mnajua, ni kwendeni huko, alafu Wakenya wako like that's the leader we want. Ruto akido the exact same thing, aseme staki standard hapo, so see now he's affecting the freedom of the media. You can't have it both ways. Na hiyo ni kitu ukiambia raya, kuna raya moja ilinitolea kwa Twitter, Mwafrika you are one dimensional. Akasema like yes you are. Nikaambia thank you for being infinite dimensional. Mi waga naangalia vitu, najua niko na ngozi black na nikienda Russia saizi vile kamenuka naweza rushwa kwa war. Haimaanishi nini ama nini, especially siku hizi kuna maujinga waso umekigi, unapata msee ati napenda weed, acha nivute kabla niende kwa airport, nikifika kwa ndege nibaki nimelala. Afu msee anaamua, acha kadogo, acha nikachukue nikaseti hapa, anabaki amesahau.
Yeah.
Unapita hapa Kenya, unafika Russia, we ni drug dealer, jela.
Drug dealer. True.
Chikule mother akishikwa na cannabis oil. So hizi maujinga mnafanyaga hapa, me I don't do all that nonsense. Si hautanipata nikiwa na weed kwa mfuko nikienda kwa airport, hautanipata na hiyo nonsense yote, na bado najuaga naweza jipata kwa shida. Utajipata kwa shida ingine ndio utajua wewe ni black. Ile time sasa utakuwa like wewe sasa fuata Romanov. Romanov weka ila ya mbele, risasi ya Ukraine pasua kichwa pap up. Alafu yeah, mmekuwa kwa frontline huko jo.
Ulikuwa frontline huko.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Yeah.
But hivyo ndio iko. But watu wametutumia Africans miaka mob. Hata siku ya colonialism, usahau World War zikiendelea Europe.
Bado tulipelekwa, si tulipelekwa.
Si ndio wakachukuja tu wakachukua tu Afrika hapa tukapigania huko Obama.
War si yetu.
Na never forget, never forget World War II. An American black soldier was not equal to an American white soldier.
White soldier, yes.
Kuna mali walienda mpaka UK. Inafa huko ni wana hiyo mambo ya inaitwaje segregation hiyo.
Yes.
Walikuwa hawana.
Walikuwa nashtuka.
Kidogo soja fulani black ameingia kununua gauge.
Ma British wako hapo tu, life inaendelea. Americans whites walitokea, wanamchuja. Ilikuwa ni war.
Si nakwambiaga.
Wa British wanaambia we are all bleeding the same blood, eh? Na tukienda huko ni bullet zinatuua wote. Walioambiwa no, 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 wakubali. No, alikataa, lazima watoke. Na ndio unaona hata ma blacks, ukiona wale walikuwa heroes World War II, hata movie za ma black nini soldiers ni kidogo kidogo, apart from hizi war za sahii za ma World War 1, World War 2, waonyeshwagi nikawa waliplay a minor role na waliplay a very very big role.
Yes. A very big role. Yes.
But sasa walikuwa wamekuwa tikando. So how are you fighting an enemy? Mnaenda kufight huo enemy, huo enemy clearly ni racist, alafu nyinyi mnaenda kumfight mna, so why are you fighting na mna claim nyi si racist, whereas mnaweka wengine kando, wengine kando?
Yes. I think hata kuna nini, kuna nani, ilikuwa nani, I think pia Mohamed Ali, I think alisemaga something to that effect, that kuna soja alimwambia, sijui kama ni Mohamed ama sehemu ingine, alikuwa anasema like alikuwa treated better in France than in America, na alikuwa na American, 'cause akienda France hakuwa anaangaliwa as a second hand whatever citizen ama a second class citizen.
Yes. Citizen.
The same thing nilikuwa nasema, racism iko all over Europe, but Eastern Europe ni worse than Western Europe. Western Europe ni hizo akina France, akina England, Germany, and you can even see in their football teams. Kuna rai niambia vile, oh, nisha visit Russia, oh, jaienda. Niko yes, jaienda, lakini kamuuliza vizuri, sawa, hakuna racism huko. Show me one black player ule anacheza kwa the Russian squad. Na tuko kila pahali, sisi waga everywhere, unajua, na black talented black people are everywhere.
Yeah.
Hata niko sure kuna mapointi wako hiyo country, lakini the amount of hatred hizo raia waga nazo na sisi. Alafu nakwambiaga ni Africans tu ndio nakuaga wakiargue, unaziambia like, ah, ma black Americans wanateta, 'cause unajua black American akiingia pahali alafu kukuwe na racism hata detect.
Auni.
African akiingia pale alafu patiwe banana, utakuwa, "Yeah, thank you for the banana." Alafu hizo kuna hizi walami wanacheka, hutai notice hizi raia zinakucheka kwa zinasema unakula banana kama monkey, unacheki. So kuna hizo vitu zile zina happen, but
True. But hata ma black Americans unajua wapendagi Africans.
hiyo pia hatupendi, but hatupendi juu ya story kama hii, the fact to deny, wachiki, tuna deny racism.
Pia watupendi kabisa. Hawatupendi. Hii.
Unachiki ukiambia msee that mablacks. So kulikuwa na hizi articles, eh? Article ya BBC ilikuwa ni "Migrants in Russia forced to fight in Putin's war." So migrants, umechiki hapa kuna machinese, kuna watu kama hao, si ndio?
Yeah, kila country.
Alafu Bloomberg, which inakuaga mostly ni finance, si ndio? Ilikuwa na "Russia is sending young Africans to die in its war against Ukraine." Unachiki msee iko like, ah, we sasa una believe hizo fake news kuza buda jo. Like, tunaongea nini juu ya fake news? You're a black person. Usiwahi jidanganya kuna mzungu anakutreat kama human, na hakutreat kama human si mistake tu yako, ni pia leaders wako wale wewe uchagua ni leaders wa kipumbavu. So hizi leaders zikiendaga hizi macountries zinakuwaga zile za Putin, sawa, utanisaidia kutengeneza hivi, lakini mimi kama kwa mfuko yangu mimi nitaget nini? So Putin anachukua ni wanyama na deal tu na hizi wanyama, alafu akideal na wanyama, na hiyo time si wanyama ule tunajua alikuwa anachezea Tottenham, inakuwa ni a problem.
Yeah.
So that's the situation we are left in. Mi kuna msee tumeargue naye hapo mpaka inafikaga level sana kudismiss, ngwambie kwenda huko, 'cause today wanini alikufa awa Kenya umecheki jo, akina Mutahi Felix jo, akina Njega, Israel sitaki kuwa kwa war, na hata kawa alikuwa jela utafikiria maybe wameambiwa, utaambua usign kama choice, but umefosiwa. Unajua umeambiwa like tutakuua, acha ujinga, so kuja hapa kucommit crime kwa nini? Chukua gun, enda pale, afu naikwa kwa frontline. Ingekuwa natreatiwa kama equals, that would be another thing.
Ndio nimesema hiyo the line between kukuwa forced, kuwa coerced na kuambia volunteer kama uko jela, it's very thin.
Unajua ikiwa like tunaenda war. Yes.
Unaweza ambiwa ni aje, we come sign, fight for one year, then you are free. Unaambiwa tu but ukikata kusign, ukata kusign, sasa ile harassment utapewa huko ndani, ile baby oil itakuwa inatumika huko, hata Didi atakuwa shocked, eh.
Unaekwa kwa frontline, utasurvive one year. Yeah, itakuwa serious.
Utakuwa unafanyiwa vitu mingi huko ndani, we mwenyewe utasema wacha nikafight.
Yeah.
Unaona, so kuna the way utapushiwa tu huko ujipate huko, cause watakwambia wewe hakuna kitu natusaidia uko jela una spend, cause kuna mtu ataamua, ah, wacha nikae hapa 5 years guaranteed, nikishamaliza na deportiwa, kuliko nika risk huko one year alafu ni dead in the next 24 hours.
Ni 24 hours unaekwa kwa frontline.
Unaona, Juko war si jokes.
Yeah, hiyo ya Ukraine ni serious.
Ah, ko ni serious.
Si nakwambia wasochukwaga, mi unajua mwaga na relate na the black man, najua 'cause mujuaga hivyo ndio world inaniona. World hainionagi kama,
Yes, nigga. Sema nigga.
yeah.
Yes.
So world hainionagi kama whatever. The first thing wataona ni a black person, alafu sasa ndio wajue nimetoka country gani.
Ni a black person.
So nikisikia mse wa TZ amepelekwa war Russia, inani affect 'cause niko zile za that could have been my family member, unacheki?
True.
So vile nataka kuangalia Putin nimpatie sifa juu amemeet Traore, sitampatia sifa 'cause nitajua yes, amemeet Traore, but ira ya inaweza amua kuweka Traore kwa frontline. Najua kila watu wanasahau Russia ni Russia still. It's one of the superpowers, of course.
True.
Saizi Russia ikicome to war, unless ni kila mtu akufe, haiwezi mess na States na haiwezi mess na China. Unajua hizo country mbili military zao ni the next level, sindio?
Conventional war. Yeah.
Yes. But ikicome to hii ujinga, so yeah, hiyo ndio kitu ina happen. Waafrika tumekuwa kwa frontline. Of course ama Chinese na manini manini wase watry kuavoid hizi countries. And I know watu wanatakaga this world where racism doesn't exist. Racism ni real, na kuna times zile kuna countries zinajaribu kuifight, but kuna wase pia wana mess up. So immigration pia na understand zile countries zimejam. Kuna video fulani nilichekia Denmark, fala fulani ametoka Yemen, anaambia sawa Denmark, tumekuja kwenyu na in 50 years tutakuwa tumetake over. Na anasema hivyo kwa street jo. Nikicheki story kaa hiyo na jam, mi mwenyewe niko Africa lakini niko zijo msi kaa kwenyu mlishindwa kumaintain peace na ujinga zenyu, kwani mnataka kupeleka hiyo ujinga Yemen au kuipeleka Denmark? Na hizo ni zile country peaceful kabisa, country hata wana fight racism ile unapataga.
Yeah. Happy.
Hata ukiangalia squad ya team unapataga kama Afrika fulani kameshika ngozi ni dark kabisa, unapata kuna mamulato ama pointi kibao, like wana try in their own way. Alafu sasa kuna akina Russia jo, ile kama ngozi si ngozi, si dhubutu jo. Alafu nasikia hakuna racism.
Na nikuulize
Oh, mi nishai visit Russia, nilienda huko last year. Oh, shaienda. Ni mjinga. That's why you could notice that unge make mistake ungekuwa kwa frontline ya Ukraine.
si ndio? But nikuulize swali mwafu. Mbona ni mTZ tu ndalidede? Au TZ pia ni wa winchi winchi.
Asis, Kenya watarudi.
Okay, but hizo siku zote najua Kenya wamekuwa wengi huko.
Hizi raia zirudi.
Wa TZ pia ni sopi sopi. Unajua sopi, sop sop, soft soft.
Niko sure lazima. Unajua shida yetu ni kabla hii video mi ungeniuliza kama kuna Wakenya wako nini, singefikiria.
Yeah.
Niko na wacha kia tuangalie Kenyan killed in Russia. Wacha tuone. Hatuwezi kosa siwaga.
Wa TZ ni soft soft, eh? Hao ndo wanauliwa uliwa. Ndio maana unaona vile Kenya tumedeal nao online. Hao wakienda hata huko ndo walikuwa wanasema nao tuende sijui all out war. Nikasema poor Tanzanians. Hao watatumiwa tu a contingent ya administration police flanked by NYS kids na TZ itakuwa overrun within a week. Unaona, cause officers wetu wengine wako busy elsewhere, wanafanya shughuli kubwa kubwa. But TZ hapa ni a contingent unit mbili tatu za administration police, alafu na wa NYS wasonge songe hapo nyuma fanye ma cooking manini.
Hata sikuwa na hii article.
TZ tunanyoosha.
Yeah, kuliko na hii article, how Kenyan women are exploited in Russian drone factories. So yeah, hizi stories ziko hapa.
La.
So unajua I think kama Wakenya hatutakagi tu unajua ni story kama hii video singeona kina Mtahi Felix. It's not a story that I'd have followed up on, but hii ni story ya Daily Nation, si ndio? So ilikuwa hapo like hundreds of young Kenyan women are trapped as low wage workers in the Russia war economy after being enticed with promises of education, scholarship and lucrative jobs. A new report by the Global Initiative Against Transnational Organized Crimes has revealed. Nacheki. So ama Kenyans walienda hapo wakifikiri wanaenda chuo, alafu wanarushwa war. So hii raya ilikuwa inaargue na mimi juu ya racism, naweza taka iende huko alafu ipelekwe war. Alafu naweza taka isurvive. Because ikisurvive itakuja kama iko nini?
Like, iko nini?
Nisaidie sana, nikajua because hizi waendaga country once, alafu zinarudi zikisema hakuna racism. Waga ni bamba sana. Like you can go to very tough country. Hata unaenda hizi maocha za US, hizi ma Mississippi, whatever hizo, unajua zile zinakuwaga serious sana for black people. Na utoke hapo unscathed. Haimaanishi, it just meant that you did not exploit enough. Ile time utai explore enough ndio utabaki umejua na ngozi black. Hapo ndio utajua.
True, true, true. Very true, very true.
But I hope Kenyans wako out there watarudi safe, because damn, bana, it's so hard to be a black man. I guess that's why suskizaga reggae music jo.
Tulikuwa like everything they wanna blame it on the Rasta man.
Lakini pia don't travel kwa country iko na war.
Yeah.
'Cause one or another utajipata kwa frontline huko. Utajipata tu huko one or another. Kitu itakufikisha huko uende, something itakufikisha huko and you ain't coming back.
Kose vile umesema hivyo ni kaa vile Myanmar war iliisha majuzi. Na kuna Wakenya waliendaga huko wakajipata Myanmar pia wakifanyishwa vitu zingine yenyewe jo. Najua ni desperation, but if you can avoid sijui scholarship in Russia. Watch iko nini jo? Iko nini tu, kuna mse tulikuwa naye hapa anaitwa David Chimuti, na Chimuti aliwaambia juu ya story ya kupata scholarship za kwenda China na kula nini. China, one of the things haujisifu nayo ni hawataki war na country yoyote. Ile pesa wanaweza tumia kwa war, wanaitumia ku advance their own societies. Na cheki. So enda countries kama hizo jo. Hizi countries zote sijui kina Russia, kina Ukraine, umeitwa Kiev University. Hujaitwa Kiev, unaenda war buda. Usidanganyike. Usidanganyike na mafala na kudanganya ati Putin ni a friend of black people. Utajipata hapo na bunduki, katalilishwa hapo ndio utajua nyanyako si nyanyako.
Tunasema Kiev University ni Kill M University.
Yeah. Yeah.
Kill 'em all.
Kiev University.
Putin anakuput in your grave.
Yeah.
Hapo kwa unajua ukiwa black tu ndio kwa tu umetupwa tu kwa kaburi huko hata ina jina msalaba.
But kusagi kutakosa mseko like mi saizi niko Russia, niko like uko Russia. Fanya mistake ndio ujipate jela utaona. Frontline unawekwa, tandikwa risasi ya matako na rudi Kenya.
Alafu unajua una fight pia war, hauna stakes in it.
Hauna stakes jo.
Unajua ukifightia country yako kuna pride.
Yeah.
Una protect your loved ones back home, una protect your country, your borders.
Ama hata UK na US military. Wase waliojoin hizo military wanatreatiwa kaa equal. So hata kienda war, hii ni US ya saizi, of course ile US ya kitambo. Wakijoin military wanakuwaga ni equals. So wakienda war hakuna ati since nyinyi ma dark skin kweni mbele, alafu nyinyi nyingine kweni nyuma. Inakuwaga mnaenda pamoja. Miguu bomu inalipuka hivi unacheki miguu za white kwa hewa, miguu za black, miguu za muhindi. Like kila mtu ana kakienda jo.
Leggings.
Wase wa military iko nini fans, that was meant to be a joke, msichukue hard. Wacha tutoke kwa hiyo story jo.
Very true.